Sina mtoto hata mmoja. Nashukuru Mungu nimepona.
Unajulikana kama ugonjwa wa aibu. Wanawake wengi wanaougua ugonjwa huu wa fistula hujitenga na ndugu ama rafiki zao na mara nyingi hukumbwa na msongo wa mawazo kutokana na ugonjwa huo. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya kudhibiti ugonjwa wa fistula, Mwananchi Digital imetembelea katika hospitali ya CCBRT iliyopo jijini Dar es Salaam na kukutana na wagonjwa wa ugonjwa huo ambao wanasema haikuwa rahisi kwao kwani jamii iliwatenga.
Yaani kama bombo umelifungulia halina mtu wa kulifunga, sibani wala cha nini. Nijisikia vibaya, rafiki zangu walinitenga, wandugu wenyewe hawakunitenga hata mmoja, ila marafiki alikuwa hayupo mtu wa kuja hata kunisalimia, hata ushangwe tuliokuwa nao tunatembea nao tunafanya nini, haukuwepo tena, kanitenga kabisa. Nashukuru Mungu nimepona, na wenzangu wote tulioenda nao fyeta hayupo hata aliyofeli, wote watatu tumepona. Namshukuru Mungu.
Na walivyonitolea mpira sasa nikawa ile hali ya kwanza ikaisha. Sasa ikabidi sasa mkojo unakaa unapita unapita unapita, ile hali ya nyuma ikaisha. Pale nilikuwa nausikia na najibana kidogo, naenda kufanyaje kukojoa. Sasa nilivyofanywa operesheni mkojo ukazidi ukawa mwingi. Basi hivyo fika mwezi wa pili tarehe 5 ndo nikajifungua mtoto. Niliwahi nikafanyia operesheni, nilivyoruhusiwa nikaja nyumbani, ikabidi imalize miezi 3 kwanza ili nirudi huko. Nikawapigia simu, kanitumia nauli ndo nikaja huko. Basi kwa hiyo nyumbani kwa kunitenga, wengi wapo walionitenga kama marafiki, mawifi zangu, wake wa kaka zangu wengine. Wengine wanaenda wanasema sijui nini mkojo huyu kila siku sabuni sijui nini. Unaumia basi hauna la kufanya.
Wakati wagonjwa hao wakieleza machungu yao, mwanamama Asha Chande Mshamu akaeleza jinsi alivyopona huku akiitaka jamii kutoa nyanyapaa wagonjwa hao badala yake wawafikishe hospitali.
Majina anaitwa Asha Chande Mshamu, ni muhanga kwenye maradhi ya fistula. Nilitibiwa hapa hapa na nikapona na nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida, kama hivi hapa ninavyofanya, nimeajiriwa na nafanya kazi hapa sasa hivi. Kwa hiyo nawaambia hata wale kina mama ambao wanaojificha kwa majumbani, nao pia jitokeze waje watibiwe ili shughuli ziendelee. Huu ni ugonjwa sio wa kushirikina, ni ugonjwa tu wa kawaida. Nawaambia wajitokeze waje CCBRT, watatibiwa na watapona kabisa yani, na kuendelea na shughuli zao kama kawaida.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa CCBRT Brenda Msangi amesema ugonjwa huo upo na kwamba kila mwaka wanatibu chini ya wagonjwa 1000. Hivyo akatoa wito kwa Watanzania na wadau kuungana na taasisi hiyo ili kuleta furaha kwa familia zinazokabiliwa na ugonjwa huo.
Tumeanza kufanya matibabu zaidi ya wakina mama 17,000. Na sisi kama nchi, kama Tanzania na CCBRT na washirika wenzetu tumefanya zaidi ya matibabu ya asilimia 50 ya hao wakina mama 17,000. Sio kwamba tujivunie, tunasema kweli tumesukuma gurudumu, lakini bado uhitaji ni mkubwa. Na sisi kama CCBRT dhumuni letu ni kuendelea kulisukuma ili gurudumu. Tunapambana ili tupate wadau, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi. Hizi huduma ni za gharama kubwa mno. Bado hawa kina mama wapo, na hawa kina mama wataendelea kuwepo Kama hizi huduma za mama na mtoto hazitaboreshwa kwenye vituo vya afya, kama bado kuna upungufu wa wataalam, bado hawa kina mama wataendelea kuzalishwa. Kwa hiyo Shirika la Afya Duniani linatuambia nchi kama Tanzania kila mwaka kuna wamama 2500 mpaka 3000. Kwa hiyo bado tunaendelea na takwimu hizo. Sisi hapa CCBRT, hapa Tanzania tunafanya matibabu chini ya wakina mama 1000 kila mwaka. Chini ya wakina mama 1000. Kwa hiyo ina maana kila mwaka bado tunatengeneza mlundikano wa wakina mama, kwa sababu sio mama wote ambao wanapata ile tatizo wanapata matibabu.
Daktari kutoka katika hospitali hiyo anaeleza kuwa ufahamu kuhusu ugonjwa huo utasaidia kuhamasisha wanawake haswa walio mashinani kutafuta huduma za afya.
Changamoto kubwa ambao wanapata kina mama kwanza ni ya uelewa. Wakina mama wengi hawajui kwanza fistula ni nini, inapatikanaje na matibabu yake yakoje. Sio tu akina mama lakini ni jamii kwa ujumla. Kwa uelewa wa jamii kuhusiana na hili tatizo la fistula bado uko chini sana. Na ndio maana tunaomba kama inawezekana kupitia vyombo vya habari kama hivi wananchi waweze kujulishwa zaidi, wapate uelewa wa tatizo hili jinsi lilivyo na matibabu yake. Na tunajua kwamba matibabu ya fistula ni bure kwa taasisi kama ya kwetu hapa, wakina mama wanakuja wanapata matibabu na wanapona. Kwa kama tukiweza kuamsha uelewa kwenye jamii, hawa kina mama hawatatengwa, wataletwa haraka kwenye sehemu ambazo wanapata huduma sahihi na matibabu sahihi, na wakishapata matibabu wanarudi kwenye jamii zao, wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Fistula ni ugonjwa ambao husababisha shimo kubwa kati ya njia ya uzazi na njia ya mkojo. Unatokana na mama kuwa na uchungu wa muda mrefu bila matibabu.